They will run away from him because they don't know his voice. Jesus told the people this story, but they did not understand what it means. Amen. Colossians 4:17. The Bible says, "Tell Archippus, be sure to the work the Lord gave you." Amen.
Wakolosai 4 mstari wa 17, natasoma tu kidogo pale. Biblia inasema hivi: mwambie Arkipo na angalie sana huduma ile aliyopewa katika Bwana ili uitimize. Amen.
Amen.
Tunakaa.
You may have a seat.
Hapa tunasoma neno la Mungu.
As we are just finished to read the Word of God,
Tumesikia katika Yohana
as we heard through John,
sura 10 mstari wa kwanza mpaka 6
John 10 from verse 1 to 6.
ambayo tumesoma hapa.
What we heard,
Tukisikia mzuri,
if we heard correctly,
Bwana Yesu anasema habari ya mchungaji.
Jesus Christ is talking about a shepherd.
Kuna vitu vitatu ambavyo vinasemeka hapa.
There is two things that it has been talking about.
Kuna mambo matatu ambayo mnisikie vizuri hapa.
There is three things that we have to understand me clearly.
Kuko mchungaji
There is a shepherd.
ambaye ni haki mchungaji, ni hakika ni mchungaji kweli, anajua kazi yake.
There is a shepherd who is the true shepherd who knows his work.
Hapa pia cha pili tuna kondoo,
The same we have sheep.
na ya tatu kuna mwingine ambaye anajifanya kuwa mchungaji lakini anaonekana kama sio mchungaji, ni mwizi.
And the third one is the one who looks like a shepherd, but he's not a shepherd, he's a robber.
Na haya yote yanakuwa englobe katika kuonyesha huduma.
Amen.
And all the things is in one way to show the world.
Ndio maana inatupeleka katika Wakolosai.
And if now we can see in Colossians,
Paulo anaambia mtu mwingine
Paul was talking to somebody else.
aseme wewe ufikishe habari hii
Make sure that this message is reaching at the place to Archippus.
kwa Arkipo, umwambie hivi,
Tell him this.
aangalie sana huduma aliyopewa,
He must look very careful the job that he has been given.
Amen.
ile huduma aliyopewa hiyo
The job that has been given,
aangalie vizuri ili apate kuitimiza.
he has to be careful so that he can faithful it.
Kama mtu akisema angalia mzuri,
If somebody said just look careful,
inataka kuonyesha kama mtu huyu kama hakuangalia mzuri atakarabate.
it seems that if somebody was not careful, it seems that will be out the way.
Amen.
Kama haangalie mzuri,
If you can't see clearly,
atawaza kama anafanya kazi ya Mungu, atawaza kama anafanya huduma, kumbe hafanye huduma jinsi inavyostahili.
and he may think that he's still working for God, and he may think that he's still doing God's work, but he doesn't do the work of God the way it's supposed to be.
Na mwenye alimpatia huduma anaangalia yeye bwana zero.
And the one who provides the job that say, oh, this one, zero.
Kazi ya Mungu
The work of God,
haifanyike kama vile mwanadamu anavyowaza.
it doesn't go the way human beings think.
Kazi ya Mungu
The work of God,
haifanyike kama vile bunge fulani.
it doesn't work as a senate.
Kazi ya Mungu
The work of God,
haifanyike kama vile ni bien privé ya familia.
it doesn't work as only as some families belonging.
Kazi ya Mungu inatumikwa katika hali ya kumpendeza Mungu.
The work of God, it just works in the good way that is pleasing God.
Kama huyu
If this worker,
mhudumu huyu hataangalia vizuri,
he will not be careful, he will going to destroy the work of God.
ataharibisha kazi ya Mungu. Haleluya.
Amen.
Amena.
Amen.
Haijali kusema kama bwana mimi niko mchungaji mkubwa.
It doesn't mean to say that I'm a big pastor.
Haijali kusema kama niko na makanisa 110 na sijui.
It doesn't mean because I have a lot of church.
Haijali kusema kama niko na watu, kanisa langu iko kubwa na watu mamilioni, hakuna.
It doesn't care about you have a million of members.
Lakini inayojaliwa ni nini?
But what is care about?
Huduma uliyopewa unaifanya namna
The work that you've been given, how are you do it?
gani? Amen.
Amen.
Kwa sababu hii huduma ndio utapewa rasio yake.
Because from this work that you are going to be provide your ration.
Huduma hii ndio itakufanya wewe umpendeze Mungu na Mungu akupeleke mbinguni.
You know, through this work that will make you to please God, and God can take you to heaven.
Hii huduma hii jinsi utaifanya ndio utatuma unakoka kondoo zinapatikana.
You know, the way you are working, that will help other sheep to come more.
Wakati tunafanya huduma za Mungu
When we are doing God's work,
inabidi kutia ambisio yetu pembeni.
we have to make our ambition apart.
Ndio maana Biblia inasema hivi, anayetumika kazi ya Mungu inabidi aitwe na Mungu.
That's why the Bible says, the one who's working the work of God, he must be called by God.
Na kama unaitwa na Mungu,
And if you've been called by God,
Mungu ataondoa hali ya kimwili ndani yako,
and God will remove all the human thing in you,
atakuletea Roho Mtakatifu
and God will put Holy Spirit, the one who's been leading you.
ambaye atakuongoza. Yaani kama ukiongozwa na Roho,
If you have been leading by the Holy Spirit, you know, your way to live,
hali yako ya kimwili inapotea, hali yako ya reaction itapotea, hali yako ya kusema itapotea, hali yako ya kufanya vitu itapotea, kwa sababu Roho iko ndani yako.
the way you react will be lost. The way you speak will be lost. The way you walk, it will be changed. Because the Holy Spirit is in you.
Roho ndiye anatumika, Roho ndiye anaongoza, Roho ndiye anasema, Roho ndiye anafanya kila kitu.
Because the Holy Spirit is working. It's because the Holy Spirit is leading. It's because the Holy Spirit is speaking. It's because the Holy Spirit is doing everything.
Na kama Roho haiko ndani yako, utafanya vitu bila nguvu za Mungu.
And if there is no Holy Spirit in you, you are going to do things without the power of God.
Haleluya.
Amen.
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 Paulo anatuma ujumbe kwa Arkipo.
And Paul sent a message to Archippus.
Wewe Arkipo, wewe Arkipo.
Archippus, Archippus.
Inawezekana Paulo alisikia kama Arkipo anaanza enda Kongo.
It seemed that Paul had rumors that Archippus now is running away from the mission.
Arkipo anaanza fanya vitu tofauti na misio ya Mungu.
Archippus was doing things contrary by the mission of God.
Arkipo anaanza fanya vitu haiko kisa alivyofundishwa.
Archippus was doing things, but it's not the way he been taught.
Unajua kufanya kazi ya Mungu.
You know, to work, to do the work of God.
Hivi vitu nilivisemaka hata wakati nikiwa Afrika.
And I remember I said it even the time I was in Africa.
Bandugu,
Hey, beloved,
kazi ya Mungu
the work of God
ulimwengu wa leo
in this world,
hauwezi kufanya kazi yoyote bila kuisomea.
you know, you can't do any job if you did not go to school for that job.
Amen.
Amen.
Hii kazi ya huduma ya Mungu
You know, even the work of God,
kuko malimite, sehemu fulani utaweza ukautumika ndio, lakini kuko malevo yenye hauwezi ukatumika bila kupata notion ya ile kitu.
there is limits.
There is where you can go, but there is also other place where you can't reach because you have to be taught.
Hapo mimi nataka sema huduma tofauti ndani ya kanisa.
I'm trying to say different work in the church.
Unajua ndani ya kanisa
In the church,
tuko na huduma tano
we have five ministries
ambayo Yesu aliacha mukanisa.
that Jesus Christ left in the church.
Huduma ya kwanza
The first ministry,
tunaona wa manabii,
we just see prophets.
tunaona wa apôtre,
We just see apostles.
tunaona wa evangelist,
We just see evangelists.
tunaona wachungaji,
We just see shepherds.
kisha tunaona waalimu.
And we just see teachers.
Huduma tano
There is five ministries.
ambayo Mungu aliacha ndani ya kanisa
There is five ministries what Jesus left in the church
ili ipate kuongoza kanisa.
so that it can lead the church.
Acha niwaambie kitu kidogo.
Amen.
Let me tell you a little bit.
Katika hizi huduma tano
Among those ministries,
kuko huduma ambayo zingine zinaongozwa na Roho wa Mungu kukuchagua kukutumikisha,
there is other that you have to be led by the Holy Spirit to be choosing you so that they can work with you.
na kuko huduma ambazo utaitumika pamoja na experience yenye ulisoma.
Amen.
And there is other ministry that you have to work according also the experience that you learn.
Katika hii huduma tano,
In those five ministries, let me open.
acha niwafungue. Ninyi ni kanisa la Mungu, inabidi mjue hivi vitu.
You are the church of God, and you must know everything.
Nairudia hapo tena,
And I repeat again,
katika kanisa la Mungu,
in the church of God,
hata mahali pote kwenye mtakwenda,
wherever you are going,
kama ni kanisa la kiroho,
if in the church, the spiritual church,
kanisa ambalo liko hai lenye liko na Roho Mtakatifu, wanajua utatu utakatifu, Yesu Kristo kwa Bwana Mwokozi wetu,
the church that really is living, and the church that is not the Trinity, the Father, the Son, and the Holy Spirit,
Amen.
ile kanisa linapasha kuwa na hivi vitu vitano.
that church must have those five ministries.
Nirudie hapo tena.
Let me repeat again.
Huduma ya kwanza,
The first ministry,
wa profeti.
prophets.
Huduma ya pili, apostle.
The second, apostles.
Huduma ya tatu, evangelist.
The third, evangelists.
Huduma ya nne, wachungaji.
The fourth one, shepherd.
Huduma ya tano, walimu.
The fourth one, teachers.
Amen.
Amena.
Amen.
Wakati unaenda kukanisa,
When you go to church,
angalia, uliza, eske mwalimu wa kanisa iko wapi?
ask if who is the teacher of this church.
Nani? Unajua makanisa mengi
There is a lot of churches.
habana administration ya kanisa.
They don't have administration in the church.
Baniingia tu, wanajua tu tuko na mchungaji tu.
They just go to church. They know only they have only reverends.
Wakristo hawajui kama kuna pasha kuwa na mwalimu ndani ya kanisa.
The church member, they don't know if the church must have also a teacher.
Wakipata bahati wanasikia ze tuko na evangeliste ndani ya kanisa.
And if they got a chance that they know, oh, we have evangelists in the church.
Na wakati wanaona evangeliste wanaona saa vile aniki mtu cha chini tu, hakuna kitu chochote.
And when they just see evangelists, they just see that this is someone who doesn't have value.
Manake mtu, yani watu walishaka kamata mtu kuwa pastere ni kusema njo maana yake level, high level.
Because people now, they're thinking that having a pastor, that is the last level.
Ndio maana makanisa inakuwa mingi naota kama buyoga.
And that is why there is a lot of church now that is growing as mushroom.
Amen.
Wanafanya yaliyo mapenzi yao kutokana hawajui Hawajui doktrine ya kanisa ni nini.
They are doing according to the will, but they are not working according to the doctrine of the church.
Hawajui taratibu ya Kikristo jinsi inastahili.
They don't know the way to follow for Christianity.
Kanisa ambalo ni kanisa la kiroho
The church that is a spiritual church
inapasha kuwa na hizi huduma tano zitumike ndani ya kanisa.
must have 5 ministries.
Amen.
Na kama huduma hata moja ikikosekana,
And if one of the ministries is missing,
itaeleweka kidogo,
people, they may understand a little bit,
lakini kuko huduma ambazo haziwezi kosekana.
but there is ministry that will never miss in the church.
Amen.
Na kama ile kanisa halina zile mahuduma,
And if the church doesn't have those ministries,
njoo pale huduma kanisa inakuwaka kuposhe ya mtu.
and that is why we found that the church is belong in somebody's pocket.
Mm. Mm.
Amen.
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 Mimi njo mchungaji,
I'm the one who is pastoring this church.
mimi njo nilisumbukia hii kanisa,
I'm the one who suffered for this church.
mimi njo niko na neno la kusema.
I'm the one who has the last word to say.
Mwenye hataki vile nasema atoke,
If you don't want to hear what I say, leave alone.
Mm.
hautaki kufuata vile mimi nasema basi toka.
If you don't want to follow what I say, get out from my church.
Wengine watakuya, Mungu atawaleta.
And other people, they come, God will bring other people.
Mm.
Santima ya kimwili.
Is what we call human feelings.
Mm.
Tulisoma katika Yohana,
As we wrote in John,
wanasema habari ya mchungaji
is talking about shepherd
Mm.
na tabia ya mchungaji.
and the character of the shepherd.
Mm.
Aseme mchungaji wa kondoo,
That the shepherd of the sheep,
kondoo wanampenda na wanasikia sauti yake.
that his sheep love him and they know their voice.
Wakati atasema tu, kondoo zinasikia.
Just only when he just speaks, and the sheep will listen.
Amen.
Haleluya, amena.
Amen. Amen.
Amen.
Vitu vingine haviombi vya kukokotana.
You know, other thing doesn't need us to start.
Kama kila kitu kiko munjia yake, hakuna kitu cha kukokotana.
You know, if everything is on his way, there is no any trouble.
Mm. Amen.
Kama kuko makanisa watu wanapigana na mangumi, ni juu mtu hakutaka kuorganize kanisa kama kanisa.
You know, if you found the church that people, they are fighting boxes, it's because the person will not try to leave the church the way it's supposed to be living.
Mm. Amen.
Anakamata kanisa kuwa kama kitu chake,
You just take the church as its own belonging,
Mm.
kamuradi kake
like at his project,
ya kupata angalau kesho.
where he can get even something.
Mm.
Ndio maana Paulo anasema hivi, anaambia Arkipo,
And that is why Paul said this and said, Archippus, Archippus, Archippus.
ewe Arkipo, Arkipo. Mjia nyingine anaanza onesha kama
In another way, trying to show us this,
Paulo alisikia quelque chose,
Paul heard something
akasema Arkipo, siwezi kumunyamazia huyu Arkipo.
and said that I can't be quiet for Archippus
Huyu Arkipo ni mali yangu, nilimfundisha neno la Mungu.
because Archippus is my belonging, I've been teaching him.
Huyu Arkipo ni mimi nilimpaka mafuta.
Because I'm the one who anointed him.
Huyu Arkipo ni mimi nilimfundisha maneno ya Mungu.
Because I'm the one who was teaching him the word of God.
Nilipanda mbegu nzima ndani yake.
And I put the good seed in him.
Sasa kama naanza sikia venye naanza sikia,
And if now I can hear what I'm hearing, it seems that there is something strange
inaonekana kuna kitu kinaingia kigeni
Mm.
ndani ya huyu Arkipo.
in Archippus.
Mm.
Ndio maana anamwambia Arkipo, mumufikishie habari huyu Arkipo,
And that is why I'm telling Archippus, let us make sure that the message reaches to Archippus.
angalia sana kazi ambayo ulipewa.
Check very carefully the work that has been given.
Hii kazi haitakiwi kufanya kama kazi yako.
This work must not be done as your work.
Kama ulipewa kanisa kuchunga,
God, now they are getting something.
Alipewa huduma ya uapôtre.
Some they've been given that gift as apostles.
Yeye apôtre kazi yake ni kufanya huduma ya Mungu, kufungua makanisa.
Apostle, his work is to go and plant the church.
Ulipewa huduma ya kuwa profeti.
You have been given the gift to be a prophet.
Profeti kazi yake ni kuprofetize maneno ya Mungu, kuleta ujumbe wa Mungu kutoka Mungu kwa watu.
The work is to bring the message from God to his people.
Alafu wengine kwa ajili ya prophecy
Other people, because of that prophecy,
wanaanza kuingiza kimwili ndani.
and now they are not working anymore in spirit, but now is in
Sasa bwana, kazi ya Mungu inabidi na mimi nipate.
body, in flesh. Thank you.
Aseme na mimi nipate wana, unajua moto moyoni pia kinywani.
Amen.
Other people, they start, oh, even me too, I need to get something. And say, no, when there is heart, when there is heart in my,
Najua mafuta hawapakalaki mtu mafuta ovyo ovyo.
when there is heart, when it's hot in my heart, it must be hot also in my mouth, which means I'm not going to anointing you like that.
Amen.
You have to,
Angalia quelque chose ulete, alafu nikuprofetize.
Ready to prophesy for you, you must bring something.
Mimi nishaona kama uko na nyota ya Mungu kabisa ndani yako.
As I can see that you have the stuff.
Nishaona kabisa mbele yako kuko hiki na hiki.
I can see in front of you there is something this and this.
Alafu bwana, kama unapenda kujua mambo yako, leta kitu kidogo.
And now, are you willing now to know your, oh, just bring something.
Haleluya.
Amen.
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 Ulipewa huduma ya Mungu.
You have been given the gift of God.
Angalia kisi unayoitumika.
See the way now you are doing.
Angalia angalisho kisi unayotumika.
Amen.
Be careful the way you are working.
Ulipewa uchungaji wa kanisa.
Amen.
You've been given to be a pastor of the church.
Kama ni Mungu kweli ndiye alikupatia ile huduma.
If it's the way God who gives you that authority.
Kama ni kweli Mungu ndiye alikuita,
If it's really God who called you,
angalia kisi uko nayo.
Amen.
check the way you are working.
Najua sio bure Biblia inasema kama
It's not by vain the Bible says this.
siku ya mwisho watakuya wengine, mimi nilihubiri,
That the last day they become a lot of people say, I've been preaching, I've been prophesying.
mimi niliprofetize ile kanisa kabisa, mie ndio nilikuwa profeti, mie peke,
Honestly, in that church, I was the only prophet in that church.
mie ndio nilikuwa mchungaji wa ile kanisa kabisa,
I was the pastor of that church.
mimi ndio nilikuwa, mimi ndio nilikuwa, mimi ndio nilikuwa.
I was the one, I was the one, I was the one.
Anakuangalia
And God will be just look at you.
bwana,
Hey,
hautabishana naye,
you are not going to discuss with him.
Amen.
utatatarika kwe.
You are going to blah, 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 blah.
Mwenye iko anasimama mbele yake, wewe unasimama mbele yake, hauwezi hata kumkaribia hivi.
And the one that is standing in front of you, you can't even approach him.
Bwana, unamaliza.
Hey, have you done?
Amen.
Amen.
Hakuna sema yale bana wenye nilihubiri njoo hapa penye balishi ingia. Sasa mie
Hey, it's not I say, hey, those people that have been preaching, no, you see, they are in.
Mimi nilikuwa intercessor kabisa, nilikuwa naombea wagonjwa napona, miujiza inatendeka. Bana, maana yake niko na sirasi ya kuingia sasa.
Hey, I've been the intercessor. I've been praying for people, miracles. But now I have the opportunity to get say,
Fata kidole.
Go.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa fata kidole wewe.
Go.
Amen.
Follow my finger.
Amena.
Amen.
Amen.
Amena.
Amen.
Amen.
Kabla hatuyafikia pale,
Before we reach at that place,
chunguza mwenendo wako.
check the way you are working.
Amen.
Unafanya kazi kwa kumpendeza mwenye kazi au unafanya kazi kwa ajili ya kujipendeza wewe peke?
Are you doing the work to please the master or you are doing for yourself?
Amen.
Kama unataka kujifurahisha peke yako,
If you want to please yourself,
na kama uko natumika juu ujifurahishe mwenyewe,
and if you are working so that you can please yourself,
Mm.
muda ungali ya kubadilika.
there is time. Time is still there to change.
Mm.
Na kama hautabadilika,
And if you don't want to change,
Mm.
wengine wataenda jehanamu juu ya sifa tu.
and other people, they will go to hell because of being proud.
Mm. Mm.
Sifa tu.
Mm.
Proudness.
Sifa tu.
Mm.
Proud.
Na sifa inakupeleka jehanamu.
And it takes you to hell.
Mm.
Ndio maana Biblia inasema
And that is what the Bible says.
Mm.
itakufaidia nini mwanadamu
What will be profitable for you human being
Mm.
upate vyote vya duniani
to have everything in this world,
kisha ukose mbingu?
but you miss the heaven?
Ah.
Itakufaidia
What will be profitable for you?
Mm.
uitwe mchungaji,
To be called pastor or shepherd,
uitwe profeti,
to be called prophet,
wewe ni apotre,
to be called apostle,
wewe ni overseer,
to be called overseer,
wewe ni evangelist,
to be called evangelist, a big teacher or senior teacher,
mwalimu mkubwa, kisha ukose mbingu.
but you miss the work, you miss heaven.
Mm.
Huzuni.
It will be shame.
Mm.
Amen.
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 Paulo analilia Arkipo.
And Paul is crying for Archippus.
Mm.
Unajua wakati tunasoma katika Yohana pale
When we've been reading in John,
inaonyesha kama kuko wachungaji wengine wenye walijiingiza kuchungaji bila kuitwa na Mungu.
that there is other shepherd that they just introduce themselves without calling.
Mm.
Habakuitwa na Mungu, lakini walitamani ile kazi,
They were not called by God, but because of their willing,
baliona bengine banaprofite,
because they just see other people get benefits.
akumbe asema mimi nifungue boro yangu,
Okay, let me open my own business,
Mm.
alafu na mimi baniite mchungaji.
and so that they can call me a reverend.
Wakati mitaenda fasi fulani
And when I'm going somewhere to preach,
na mi fasi fulani naenda hata mu masafari zangu,
when I'm going somewhere,
Amen.
wakati tasema niko mchungaji,
when I will say that I'm a pastor,
nitakuwa napata profit fulani.
and yeah, I'll be getting some benefits.
Mm.
Unafungua boro yako,
And now you open your own business.
lakini sio Mungu ndiye alikuita.
But it's not God who called you.
Utapata shida.
And you'll be in trouble.
Aseme hawa wachungaji wa hivi hata waseme namna gani, kondoo haitawasikia.
The Bible said that those kind of shepherd, even if they can talk in any way, the sheep will never listen to them.
Mm.
Juu wao ni wageni mudomene. Wao ni wageni.
Because they are stranger in ministry.
Wao ni wageni.
They are stranger.
Unajua ili kondoo zisikie sauti, inabidi Roho wa Mungu akae ndani ya huyu mchungaji.
You know the sheep to understand your voice, you are required the Holy Spirit to be in you as a pastor.
Mm.
Huyu Roho ndio ataponda tabia ya asili.
You know, it's the Holy Spirit that will going to destroy all the spirit of culture.
Amen.
Tabia ya asili zitapondwa na Roho wa Mungu.
You know, God's spirit, culture spirit that you have, will be bound by Holy Spirit.
Itakuponda, itaponda, itaponda, ikupatie forme mpya.
And the Holy Spirit We transform and we give you a new shape.
Ndio maana unaona mtu alikuwa mwenye kupigana, anapenda ugomvi, lakini wakati Roho anakuwa ndani yake, anakuwa mtu mpya.
And that is why we find somebody who will like fighting, but when the Holy Spirit comes in him, he transforms him and he becomes a humble man.
Yaani tabia yenye ulikuwa ya utapeli inatoka, unakuwa mwana wa Mungu.
You know that spirit, you crook. The spirit, because you've been crooking other people, getting things from other people.
Yeah.
When you receive the Holy Spirit, the Holy Spirit will transform you and you become a good person.
Amen.
Kama ungali na hii hali na uko ndani ya kazi ya Mungu,
But if you see, have this kind of habit and you are doing God's work,
Mm.
uko stranger mchungaji.
you are a stranger shepherd.
Mm. Amen.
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 Uko mchungaji mgeni.
You are a stranger pastor.
Mm.
Kwa sababu aye tu utakuwa kuingia. Unajua, hata niwaambie kitu kimoja.
You know, let me tell you something.
Mm.
Wakati nilikuwa nasoma ku primaire,
When I was at primary school,
Mm.
ningenakumbuka kaskechi kamoja tulichezaka.
yeah, I still remember one comedy that we played.
Mm.
Aka kaskechi kananisaidiaka na kanasaidiaka watu.
You know, the comedy really helped me and it helped other people.
Unajua kale kaskechi ilikuwaje?
You know, it was what about?
Mm.
Ilikuwa skechi mbili.
There was two comedies.
Moja,
One,
acha nitafsiri. Moja ilikuwa inaitwa Usiniige.
the first one was Do Not Copy Me.
Mm.
Na ule Usiniige ilikuwa ni mimi.
And that Don't Copy Me was him.
Mm.
Mwenzangu yeye jina lake lilikuwa Uniige.
And the one that was playing with me, his name was Copy Me.
Mm.
Sasa kila mtu iko kwake na bibi yake na watoto.
Everybody was at his own place with his kids and his wife.
Mm.
Sasa ile sketch ilikuwa inataka kuonyesha hivi.
So what was about this?
Mimi Usiniige
The one I called Don't Copy From Me,
nilikuwa na condition fulani au alama fulani tulisikilizana na bibi yangu
I had a condition or like
saini
a sign that we've been make agreement with my wife
kusema kama bwana, kama wageni wakikuya,
to say if visitors are coming,
nikifanya hivi,
if I'm doing this,
Mm.
yani ulete mai.
which means bring water.
Mm.
Nikifanya hivi,
If I'm doing this, bring food.
yani ulete chakula.
Mm.
Nikifanya hiki, yani ukwe kutoa masahani.
If I'm doing this, come and take the plate out.
Mm.
Nikifanya hivi, yani watu wanataka kuondoka.
If I'm doing this, which means people, they are about to go,
Sasa kama watu wanataka kuondoka, si inabidi
Mm.
to leave.
waanze kukuya juu tuwalake.
It seems that we have to come so that we can say bye to them.
Sasa ile tu ilikuwa saini yangu tulisikilizanaka na bibi yangu.
That was my sign that we I'll be with my wife,
Juu mgeni asijue nini chenye kinaendeka.
so that the visitor should not know what is going on.
Mm.
Amena.
Amen.
Amen.
Sasa mimi Usiniige nilikuwa très vigilant na bibi yangu.
I don't copy me. I was very careful with my wife.
Mm.
Na bibi yangu alikuwa hata iko napiga kule kila mara iko naniangalia kusaini.
And even if my wife is cooking there, but always just facing me by sign.
Juu anajua kama sitasema.
Because she knows that I'm not going to speak.
Juu nikisema kitu mgeni atasikia.
If I'm speaking, The visitor will.
Gisi tulisikilizanaka katika Masai,
So the way we be make an agreement, we sign, if you don't go to see me,
kama hautaniangalia hautajua nini ninatafuta.
if you're not going to look at me, you're not going to know what I'm trying to talk about.
Sasa nilikuwa wale mgeni anakuya
A visitor's coming.
na uniige na yeye anakuya,
And now Mr. Copy Me now is coming.
banakuwa kunyumba yangu.
They are coming to my place.
Sasa mimi kama nilifanya hivi,
If I did this,
banaleta majuisi,
they are bringing juice.
wanakunywa kunywa kunywa.
They are drinking, drinking.
Nikifanya hivi,
If I'm doing this,
analeta chakula,
they are bringing food.
wanakula kabisa.
They are eating well.
Sasa uniige iko naangalia,
And Mr. Copy from me now, just look at me.
ana iko na yeye iko nataka aige aende kufanya kwake.
And now Mr. Copy from me now, just look. Now we want to go and do it at home.
Sasa si tunamaliza,
We done?
naonyesha saini ya kusema watu wanataka ondoka huku.
I just showed the sign that people, they are about to leave.
Madame anakuya,
And madam is coming.
enda salama, kwa wageni wetu wazuri, hivi na hivi na ewa utawasalimia huko.
Okay, oh, go well. Oh, thank you. You've been a good visitor for us. And say hi to the rest of the family.
Wanaenda, ya, kabisa hii nyumba kweli ilitupokea na chakula nini nini.
And so, oh, really, oh, this house has welcomed us.
Maana baba hasemi kitu, baba hasemi kitu, mama anajua kila kitu cha baba anajua. Banaenda na sifa kweli.
You know, the father didn't say anything, but the mother knows through the sign, and the visitor now they are going really, they are praising them.
Sasa ubovu wa bahati ni nini? Bahati mbaya.
Okay, now what is the bad chance?
Huyu uniige
The Mr. Copy me.
anaiga bila kuambia bibi nini inamaanisha hii saini.
Now Mr. Copy, now he just copy without telling his wife what the sign means.
Anakopi tu bila kujua sekre ya kopi.
Just copy without knowing the secret.
Anaenda na yeye kwake.
Now he's going to his house.
Anafika kwake. Na wageni tunakuya.
And now visitors are there.
Huyo mwanamke anaangalia.
The wife was just looking.
Sasa, huyo baba ni kitu.
This father, what happened today?
Mwanamke iko naangalia.
The woman was just looking.
Baba fulani biko imara hii.
Hey! Okay, somebody's daddy. Uh-huh. What happened?
Hakuna kitu chochote.
Nothing happened.
Mpaka akasirika.
At the point that he came upset.
Nasirika. Huyu mwanamke ananikosesha, ananikosea adabu mbele ya watu kweli.
Really? Really? This wife, she made me upset. Really? How she can disrespect me in front of people?
Sasa wageni tunaikala, hakuna mai ya kunywa,
And the visitors, we are sitting. There is no even water for drink.
hakuna hata chakula, hakuna wakuya kutulaga.
There is no even food.
Sasa tunaenda najitokea, tunaenda yetu kunyumba yetu.
There is no even somebody who's come to say, bye. And we just left to go back home.
Eba anakuya, we mwanamke mpumbavu wewe, mimi niko nakuonyesha hivi ulete chakula, unakuonyesha hivi ulete we. Sasa mimi nabiwe ile vitu.
And now that he was so aggressive, you stupid woman, huh? What?
Pale pale makofi.
I was telling to do this. You didn't tell me.
Anaumiza mwanamke.
And now she starts slapping, slapping.
Mwanamke mpaka na madamu anaenda kwao. Ni vitu gani watu wanakuya? Ni vitu gani? Sio mwanamke pumbavu. Pumbavu mwanamke.
And now the wife, she went back home. And now people, they come asking, what? This stupid woman.
Anakuwa stupid leo kutokana na nini?
She became stupid today. From what reason?
Utuambie siri.
Tell us the secret.
Oh, mie unaona nilipenda sana gisi nyumba ya usiniige gisi wanaishi.
You know, I was very happy to see the way Don't Copy Me's family, the way they are living.
Unajua, wakati nilikuwa na wageni sikupenda mwanamke wageni wasikie yenye niko nataka kumwambia mwanamke.
Mm.
Because when I had visitors, I didn't want visitors to hear what I'm talking to my wife.
Nilikuwa namuonyesha kageste kamoja tu alete maya, lakini mwanamke pumbavu kweli.
But I was trying to show her through act, but the wife is stupid.
Mm.
Sasa eske ulimwambia mbele?
Did you inform her first?
Eske ulimfundisha hivi vitu?
Did you teach her all things?
Sa atayua je?
How is she going to know?
Mm.
Oh, sasa ule ni kusema ule yeye balifundishana.
So it seems that that person, they've been teaching each other.
Jamani, kuvamia vitu,
Hey, do not copy things.
kuvamia vitu,
Don't copy and paste.
mutaleta fujo, mutauana munyumba bure na mwenzako kwa ajili ya kuvamia vitu.
Don't copy and paste because you are going to kill each other for no reason.
Mm. Mm.
Unaingia ingia mu vitu vyenye haujui je.
You just go in something that you don't know how.
Amena.
Amen.
Vitu vingine haviko vyako, unatoka tu unaacha venye navyo banavifanya.
You know there is the other thing doesn't belong to you. Just leave it to the owner.
Mm.
Hapana kutamani karama ya mtu.
Don't pretend to have, don't will to have the gift of somebody.
Oh, gisi mimi naona wenzangu banafaidika kwa hii kitu na mimi nifungue.
Amen.
Bwana, vitakushinda.
It doesn't mean because you see other people, they are pastors, oh, now they are good, now let me now open my own business.
Vitakushinda bwana, vitakushinda. Tafuta ingine kazi.
Please, you are not going to achieve. You will fail. Just look for another job.
Angalia, siku moja niliwafundisha hapa
One day I teach you here.
nilisema hivi,
I said this.
ukiwa tu na Mungu, uhusiano wako na Mungu vizuri,
If your connection, your relation is good with God,
Mm. Mm.
Mungu atakusukumia kikarama kimoja kizuri ambacho utakulia amo la.
God will send you a gift that will make you to be rich.
Tena haitangoja we uombe watu.
Amen.
And it's not going to require you to ask people.
Chenye Mungu atafanya tu kupitia wewe,
But what God will do from you,
watu watajileta wenyewe.
people, they will come to follow you by themselves.
Amena,
Amen.
Amen.
amena.
Amen.
Tuangalie kama vile mfano, Mungu anakupatia karama ya miujiza
Just let us be honest. God give you today what you call gifts of miracles
au karama ya uponyaji.
or just gift of healing.
Mm.
Unaenda kwa kizungu kimoja cha ikilisha kinataka kufa, kiko na lala, lakini wapi mgonjwa unataka muua, lakini Mungu anakuongoza pale, wewe umwekee mikono pale pale anapona. Unawazia kile kizungu kitakuacha hivi?
And now you go to a world person, okay?
Mm. Mm.
Yeah, a world Mzungu, right? Who is really sick, is about to die, and is a millionaire.
Mm.
Now you just pray for that Mzungu, and the Mzungu recovered.
Mm-hmm.
And do you think that he's going to leave you like that?
Ataleta nusu ya lale yake na atakupatia na utaponea hapo.
He will give you some, okay, from his fortune.
Mm-hmm. Mm-hmm.
And for you, you become.
Unaona ile tu kuwa na karama ya miujiza ya uponyaji, hauko hata mchungaji, hapana.
You know, having that gift of healing miracles, you are not even a pastor.
Tuko tuna banana banana kwa madhabahu kunini?
Why are you every single day just you're all over sitting like on the chair? Like,
Mimi niwe pastor,
I want to be the pastor.
mimi niwe apostle, mimi ndio hivi.
I want to be the apostle. Hey, I'm the one.
Banana banana na mavyeo ya watu vitu gani?
Why are you fighting for those titles?
Nyoosha njia yako na Mungu,
Just prepare your way.
Amen.
nyoosha njia yako na Mungu wako.
Just clean your way with God.
Mungu hata kuacha hivyo.
Amen.
And God will never leave you that way.
Amen.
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 Na utafaidika kimwili na kiroho
And you get benefits, spiritual and physical.
zaidi hata wale wachungaji wengine wale.
Amen.
Even more than those pastors that you know.
Haleluya.
Amen.
Paulo anasema Arkipo, Arkipo, Arkipo.
And Paul says, Archipo, Archipo, please
Please Arkipo. Angalia huduma uliyopewa.
check, look, the job that you've been given, the
Jinsi uko naitumika ile huduma.
Mm.
way you are working it.
Kama dunia ilisha kukubeba
If the world has taken you
au kama ungali mu mikono ya Mungu,
Mm.
away from God,
Mm.
angalia huduma unayoifanya.
check the work, the way you are doing it.
Angalia huduma ambayo ulipewa kama uko naifanya.
Check the work that God gives you.
Unaifanya namna gani huduma hiyo?
Amen.
How are you working?
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Huduma hiyo unaifanya namna gani?
The work that God gives you, how do you do it?
Amen.
Au inakuwa njoo njia yako ya kupatia ration,
Is it now your way to get ration, food?
njoo njia yako ya kupatia chakula?
Is that now the way to get food?
Mm.
Eske njoo njia, njoo gisi Mungu alikutuma ufanye?
Is that what God told you to do?
Mm.
Angalia mzuri gisi uko nafanya.
Check your way.
Amen.
Juu wengine watalambulia ile ile chakula tu.
Because other people, they will remain on the same food.
Wengine watalambulia ile ile cheo tu.
Because other people, they will remain only with that title.
Wengine watalambulia ile ile heshima tu.
Because of no respect.
Mm.
Na mbingu wanakosa.
And they will miss the heaven.
Mm. Amen.
Angalia huduma yako gisi unaitumika.
Now, be careful how you are working.
Mm. Mm.
Na uangalie vizuri gisi uko naitumika.
And look careful the way you are doing it.
Ile huduma uliyopewa angalia na uifanye mzuri.
The work that God gives you, do it the way it's supposed to.
Kama hauifanyi mzuri,
If you are not doing it what the way it's supposed to,
wengine unajua entourage inatuma watu wengine wana déroute huduma ya Mungu, wanaanza fanya sawa sawa na mapenzi ya wanadamu.
Mm. Mm.
you know the surrounding also, it makes people now to leave what God told them, and now they're out.
Mm. Mm.
Wanaanza fanya vyenye watu wanataka kuliko kufanya vyenye Mungu anataka.
Now they are doing human beings' will instead of doing God's will.
Mm.
Angalia huduma yako.
Check.
Arkipo mwenye uko nanifata,
Archipo, the one who's watching me, the one who's listening to me.
wewe mwenye uko nanisikia, ewe Arkipo mwenye unanisikia,
Hey, Archipo, the one who's listening to me.
angalia vizuri huduma uliopewa jinsi uko naitumika.
Check the way God gives you the job, how you doing that.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amena.
Amen.
Amena.
Amen.
Angalia vizuri huduma yako.
Check it carefully, your work.
Eske unaitumika vizuri sawa sawa na mapenzi ya Mungu, au uko naiga tu,
Are you working it in proper way, according to God's will? Or you are just imitating?
Mm.
au uko nafanya tu juu ya faida fulani?
Or maybe you are doing it because of a benefit.
Mm.
Lakini kama ni juu ya faida, ungali na muda wa kutengeneza.
But if it's only for profit, you still have time to repent.
Mm.
Lakini kama hutatengeneza,
Amen.
And if you're not going to repent,
itakufaidia nini?
what profit is going to give you?
Ubaki na kile kihuduma na cheo na heshima ya bure,
To remain with the title and the gift.
Amen.
heshima ya bure na ukose mbingu.
Respect for nothing, but you meet the heaven.
Ndio maana juu balijiingiza katika huduma,
Mm.
And that is why, because they sent them
juu balijiingiza kuwa wachungaji,
in the world, because they put themselves as the pastors,
Mm.
aseme kondoo haitawasikia,
that their sheep, they will not listen to them.
Mm.
na wakijikaza kufanya kwa nguvu haviendeki. Ndio maana wengine wanaendaka kukamata madawa.
Mm.
And if now they are forcing, but nothing is happening, at the end they're going to touch juju.
Mm. Mm.
Sasa, hii ndio kazi inategemea sasa, haviendeki.
You know, this is the only job now where all my heart is, and how other people, they are doing it.
Sasa benzetu wako wanafanya je?
Mm.
Sasa bwana, acha niende kuomba shauri.
Let me go and ask for advice.
Utaenda kuomba kishauri che, kumbe kuko agent wa Freemason.
And now where you are going to ask for the advice is a Freemason agent.
Atakwambia bwana, sie tuko na haka na haka na haka.
And we say, oh man, we have this and this.
Ukifanya hivi na hivi watu watayala ndani ya kanisa.
If you are doing this and that, people
Ukifanya hivi na hivi pesa utapata ajabu.
You have money.
Ukifanya hivi na hivi success ni yote.
If you are doing this and this, you'll be successful.
Ukifanya hivi na hivi utakuwa unaponyesha watu na kitambaa.
If you are doing this and you be healing people.
Haleluya.
Amen.
Arkipo,
Archipo,
angalia vizuri huduma yako.
Check very well the work.
Mungu awabariki.
May God bless you.